Sasa Buga umefanya kazi Simba, umefanya kazi Yanga. Sababu ya muda wetu nakimbia, Simba na Yanga kwa tumefanya kazi. Hivi Bugatti mtu akikwambia bana aje nipangie tu first 11 ya hapa kote kufanya kazi, umefanya kazi Simba Yanga, pangia tu 11 yako bora. 11 tu na kocha pale mmoja na kocha wao.
Wewe bwana, mambo yako bwana. Sasa hiyo swali si ungeniambia mapema.
11 tu hao.
Mimi nimekaa katika industry ya football almost 12 years.
Hamna 11. Yaani hapa tu Simba na Yanga, miaka miwili ya mwisho Simba, miaka miwili uliofanya Yanga, basi tunachanganya hapo.
Sasa unanipa mtihani mkubwa sana.
Ni kitu chepesi sana Bugatti.
Alafu unanigombanisha, kuna watoto bado wanangu pale watakuwa hawamo.
Hamna, wewe wataje tu Bugatti.
Huwezi shehe.
11, wengine watakaa benchi.
Unanipa mtihani mkubwa sana. Lakini Chama Clatous Chota Chama yeye ndio atakuwa captain wa timu. Labda nianzie hapo.
Captain Chama.
Kapteni Clatous Chota Chama.
Chama.
Kwangu mimi huyu kichwa yake kwenye mpira ni kitu kingine shekhe. Yaani kuna vitu anavyo yeye tu ligi nzima hii. Yaani kuna kazi, unajua Chama kwa mfano kupokea mpira pembeni huku kapasiwa hapa. Goli ndo hili. Allahu akbar, namna anavyo afu haya mashimo ya mwisho anavyotan.
Ananyosha.
Kwangu mimi Chama anaingia kwenye kikosi. Namba 9 Mayele.
Festo.
Best, best, best. Hakuondoka vizuri Yanga Africa, lakini huwezi kukwepa ukweli kwamba top, top, top number 9 aliyewahi kuja kutokea nje.
Is the best.
Faisal Salum Toto atakuwemo kwenye timu yangu. Faisal Salum Toto atakuwemo kwenye kikosi changu.
Kwenye timu yako.
Kuna mtu anacheza hivi sasa lakini watu hawajamzingatia vizuri. Dickson Job pale atakuwa na mtu, namtafuta libero nimkumbuke best, lakini tulimpata ule wawa keshaanza ku jioni.
Sergio Pascual.
Lakini yule shekhe ni stopa namba 1 kabisa kwenye nchi, lakini kaja ndio kishamaliza maliza mainjury, lakini Aziz Ki na Chama atatokea huko pembeni, Fei atakuwa nyuma ya Mayele, alafu
Maji ya jioni. Hapo ushataja Dickson Job na Pascual 4 na 5.
Diarra goalkeeper bora.
Over Aishi.
Yes, Aishi best. Diarra amemzidi kidogo Aishi, footwork. Footwork.
2 na 3 hapo.
Shabalala kwanza kushoto kabla jambo lote nisije nikasahau.
Mohamed Hussein.
Shaba.
Anacheza timu yote Shaba?
Shaba ni ile tu tumemzoea, lakini footwork yake shekhe akiwa anakuja hivi kama anadarsisha hivi anakuja na shekhe, footwork ni raha kucheza. Yaani kama unacheza, kama huji, kama unakuja, kama unaingia huyo. Wewe Shaba fullback ya kushoto.
Kulia hapo.
Kulia bana, huyu jamaa ameumia umia tu huyu Kwasi, lakini mtu katika hii miaka karibuni, ila sasa
Over Kapombe.
yeye na Kapombe bwana tofauti kidogo, lakini kwa hawa wawili kwa performance ya miaka yote niliyowahi kuwaona au miwili mitatu na Kapombe, mpe fullback Kapombe.
6 na 8 hapo.
Wallahi hapa ndo kuna mtihani, kwa sababu hizo ndo namba zangu nilizokuwa natumikia mimi mwenyewe. Sasa ujue nimesahau wachezaji walio zamani Simba waliokuwepo, kulikuwa na mtu
Namba 6 bwana.
nani alikuwa chama yake
Alikuwa anacheza wengi. Nyoni pia amecheza pale.
nani?
Erasto Nyoni, James Kotei, Jonas Mkude, Ndemla.
Midfield pale kwa mfano mimi nakuja na holding wawili kwa aina ya mfumo wangu, Khalid Aucho na Jonas Mkude. Yaani nakuja nao pale. Naita double pilot, mna viswahili vyenu nyinyi vya naita nani?
John, double pivot. Double pivot, double pivot.
Ndo hao nakuja nao pale, wanakuja.
Mkude unamkubali sana. Mshikaji wako nje ya uwanja.
Waye, waye. Hey, ile balaa shehe, ile balaa. Ile balaa. Nani anapiga pasi zenye macho mita 30 40 na mweza Jona? Yule anajua mpira kupitiliza, afu anakaa katika eneo lake. Anadarsishia pale pale kwake. Jona ushamwona anaenda kufanya tackling katika maisha yako? Hahusiki na tackling, kona ikipigwa aendi kwa attack, Yeye anakaa katika eneo lake, anadarsisha pata, akipata kachota.
Hamna. Kocha unampa nani pale?
Kocha mimi mwenyewe, sasa kocha umpe nani? Kocha anakuwa mimi mwenyewe, piga au nataka nimpe James Tupa Tupa, juzi kavaa majacket.
Sasa
Wewe joto ile Dar es Salaam, yule mdogo wangu wa matatizo.
Buga.
Kenda akachukua majacket ili mradi afanane na makocha wa Ulaya.
Alafu mbona hujawa na timu pale? Kama ungekuwa na timu pale kwa Samia Cup ingekuwaje?
Yes, Simeone anasema.
Simeone sasa ndio kule kuna baridi. Sasa yeye hapa joto lilokuwepo rafiki yangu. Kenda kati akavaa overcoat zinaitwa zile. Alafu ana mikwala anapita
Sawa Buga, sasa wakati tunamalizia miaka 4 sasa hivi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa juzi jana.
Yes.
Jana.
Jana.
Ni jana tu hapo miaka 4. Wewe unazungumzaje kama mwanasiasa, kama mwanasoka, kama baba wa familia, mfanya biashara sasa hivi kulima, unamzungumziaje kabla hujafunga?
Huyu mama bana. Ndio hivyo, unajua siku hizi ukimsifu aliyefanya vizuri unaitwa chawa.
Ni kweli.
Wallahi inaniuma sana. Yaani katika kutuzuia tu watu wasiseme mema. Lakini dadangu, huyu mama huyu tumepata bahati sana kuwa na rais wa aina hii. Kwanza marais wengi wa Afrika akishaingia madarakani, kitu cha kwanza anaanzisha miradi yake mwenyewe, haendelezi miradi ya nyuma. Wengi nawaambia, nyie hamjafanya utafiti. Si Tanzania peke yake, nchi nyingi.
Ndio.
She's only president. Kaikuta miradi iliyoanzishwa na rais mwingine, kaibeba kwa ukubwa kuliko hata ilivyokuwa mipango ya huyo rais.
Kaiendeleza.
SGR sasa angalia anavyokimbiza. Angeweza kabisa kusema hizi pesa nyingi na nini tuingize kwenye miradi, angeanzisha mradi wake. Kivuko kile cha Geita. Miradi mingapi? Angalia ile bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere.
Nyerere.
Hiyo ni sifa mama. Marais wa Afrika hawachukui ya wenzao. Kila rais akija wa Afrika anakuja na mipango yake, vision zake, mission zake. Huyu kazibeba, kabeba yale mazuri ya mtangulizi wake, kayachukua, anapita nayo na anakwenda vizuri. Watu hilo wanalisema katika nani ndogo sana. Watupe experience yao. Kuna miradi mimi naijua, sitaki kuitaja, ya baadhi ya marais ilikuwa mizuri tu, ilianzishwa na watangulizi, lakini akiingia rais mwingine, sio Tanzania tu, nchi nyingi tu, anakuja anaanzisha yake.
Kote.
Kwa sababu sisi wa Afrika hatuna dira itakayokwenda kusimamiwa na kila kiongozi atakayekuja. Yaani wewe whether you like or not, wewe ushakuwa pale president, sisi tushatengeneza dira yetu, mpango wetu ni hii. Rais akija anakuja na mpango yake, rais huyu akija anakuja na mpango yake. Sasa huyu Mama Samia amejitofautisha na viongozi wengi wa Afrika. Kachukua yale makubwa mazuri ya marehemu Magufuli kenda nayo. Lakini kwenye sekta ya afya huwa nairudia rudia, hakuna eneo ambalo nchi hii imefanikiwa katika kipindi cha miaka 4 kama kwenye eneo la sekta ya afya. Brother, zamani kipimo kama cha MRI ilikuwa zaidi ya Muhimbili, huna mahali pengine. Hakuna Bugando, hakuna KCMC. Na cha Muhimbili kila wakati unasikia kimeharibika, watu wabidi wakafanywa MRI Nairobi. Sasa hivi kila hospitali ya kanda katika kipindi cha miaka 4 mama yule kamwaga MRI machine. Watu wengi wamefariki kwa kukosa vipimo kama MRI. CT scan nchi nzima, hospitali zote za mikoa, X-ray machine katika kipindi cha miaka 4. Wilaya zote zina hospitali za wilaya zina x-ray machine. Vifaa tiba vilivyowekwa katika kipindi cha miaka 4 ya Rais Samia Suluhu Hassan ni vingi zaidi kuliko vya miaka 60 yote ya uhuru. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Nendeni mkafanye utafiti, nendeni Wizara ya Afya wapeni details.
Sawa sawa.
Iko hivi, vifaa tiba x-ray, issue nini nini nini, madawa vilivyowekwa katika kipindi cha miaka 4 ya utawala wa huyu mama ni vingi kuliko vilivyowekwa miaka 60 ya uhuru wa Tanzania.
Jamani, hatari sana.
Sawa sawa.
Kurasa 365 volume 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekamilishwa vyema.
La kaka yetu Haji Sunday Manara. Lakini pia kitivo cha leo kimekamilika vyema kutokea hapa nyumbani. Watu wa Boli wamekutana Farahani na kakaangu Haji, kabidi mimi niwe nachombeza, tunaingia toka. Lakini jamani, dua iendelee huko, niwe mweka hazina wa jambo la kaka na wataka kulianzisha wa chama chetu.
Wa kile chama Kile chama.
Lakini tunapoelekea kuweka nukta kwenye kitivo cha leo Ijumaa, kakaangu, tarehe 30 mwezi wa 3 tuna jambo kubwa sana ambalo nadhani huu ni mwaka wa pili mfululizo Kwa faida anayetazama.
Naam, naam. Tuna mashindano ya Qur'ani kwa watu maarufu,
Karibu. Mic yetu hapa.
viongozi, ma legends, ma superstar wa Tanzania. Lengo ni kufanya inspiration. Mwaka jana nilipigwa sana vita.
Kaji, sogeza mic vizuri.
Mwaka jana nilipigwa sana vita wakati wa mashindano haya. Wengine walisema wasanii na nini watakuja pale wamevaa vielini, lakini kama unakumbuka mwaka jana ilikuwa best. Tulifanya pale mwaka jana ndani ya Ramadhani mwezi 29 na tukatangaziwa kuandama kwa Idi tukiwa pale pale. Mwaka huu tutafanya tarehe hiyo hiyo ambayo itakuwa tarehe 30 kizungu. Ninachoomba yoyote ambayo unadhani una ushawishi, star maarufu kama nyinyi watangazaji. Mwaka jana mtangazaji mwenzenu alishinda, Ngoda wa Azam.
Nani? Ngoda Ramadhan Alwatan.
Mwaka huu tunaweka zawadi kubwa, mshindi tunampeleka Maka. Kwa hiyo tunaomba mje.
Mashallah.
Lengo ni kuinspire vijana, kuwavuta watoto. Yaani unajua watu unajua kwa mfano sisi baadhi ya watu, mimi nitakwambia siri kwa nini niliamua. Yaani tunaona kama Uislamu dini ya watu Waswahili Waswahili hivi unajua Nataka watu wawe proud na dini yao. Kila mtu awe proud na dini yake. Na sisi tusione Uswahili. Yaani usione eti kwa Muislamu wewe Mswahili, Mswahili, Mswahili wewe Mswahili. Maana sisi tunaitwa Waswahili. Tuwe proud. Watakaotufanya tuwe proud ni pamoja na hawa waigizaji, wacheza mpira, wanasiasa, waje kusoma Qur'an.
Sawa sawa.
Wasione, yani itasaidia. Kwa hiyo nawaomba sana wanasiasa. Kuna rafiki zangu kina Awesu nishawaambia safari hii msiposoma na nyinyi nawanunia. Watu wote waje kusoma. Farani unajua kusoma Tabatiada?
Nitakuja inshallah.
Eti tapatiana.
Bibi unajua kusoma?
Hiyo tu ndio mwana Farahani jamani.
Nitakuja inshallah. Sema uweke kama
Na kutakuwa na zawadi za mshindi wa pili, mshindi wa tatu na nini. Mambo yatakuwa mazuri sana.
sheweka ya kulipia mtu mahari.
Nini?
Okay.
Wewe naye, wewe sasa unakotaka huyu ana jambo lake, anataka kuongeza mke wa pili.
Kwani Farani wewe una mke?
Eshe, mimi na miaka 5 kwenye ndoa.
Alhamdulillah. Nimeona mtoto wako unamposti.
Na miaka 5 she. Mwaka wa 5 sasa hivi.
Anaitwa nani?
Yule anaitwa Riyad yule mtoto.
Na wewe umeolewa?
Mashallah.
Bado?
Farahani, tutakaa kama kamati kaka. Hii
Huyo.
Kwa hiyo wote hamjaolewa, wewe umeoa au uliolewa?
mtajongea.
Mimi nimeoa na mwaka wa 5 kwenye ndoa. Huyu bibie inshallah.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Mwenyezi Mungu atakujalia ndoa ya kheri inshallah.
Amina inshallah jamani, kwa dua hii.
Na shida ni mahari yake ndo tatizo.
Mahari gani?
Mahari yake kubwa sana she.
Nini anataka? Ng'ombe 100?
Ng'ombe 100 she.
Ng'ombe 100 jambo dogo, ng'ombe.
Na ngamia.
Kaka sikiliza
Mbona
Ngamia hapo.
hivi.
kama buga wewe unasema dogo kirahisi sana yani she.
Ng'ombe 100 shekhe akitokea Waarabu wako chungu mzima. Ng'ombe 100 ukaenda Pugu, ng'ombe kwani bei gani?
Baba buga, mbona kama unaulizia yani mchakato utokaje?
Mimi nyinyi nataka muwe na maisha mazuri.
Naam.
Ya, unajua kwa mfano mimi nataka kuambia kitu kimoja.
Ng'ombe kama 1,800,000. Aliyeshiba, maana hawataki ng'ombe wale ambao wanataka kufa leo.
Asikwambie mtu raha ya mtu katika maisha, hususan kipindi kama hiki cha Ramadhani, kukaa katika ndoa.
Kabisa.
Yaani mimi ukiniambia hapa raha ninayoipata, yaani Sheikh, kama naona kama niko peponi.
Mashallah.
Nikiangalia ukulia na hudumiwa hiki huko na petiwa hiki. Sasa wewe Sheikh
Na mashallah kaka yetu anadeka. Zai tunakushukuru leo tumeona kaka anavodeka sana.
unadeka nini sasa?
Kaka anadeka jamani.
Gati. Pilipili kidogo tu shekhe, yani umepiga kelele rafiki yangu.
Lazim Sheikh utaniwekeaje pilipili?
Zai kashindwa kula kwanza jamani. Sasa itakuwaje?
Pilipili mimi sili sasa unaniwekeaje katlesi na mapilipili?
Mashallah. Jamani, tunashukuru sana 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 kaka Mbezi.
Kutokea Mbezi kwa brother Haji tumefanya interview naye, tumezungumza kwa uzuri. Bana brothers, tunashukuru sana, tumefanya kipindi, tumepata iftar, sababu kuna chakula na iftar, vitu viwili tofauti.
Iftar.
Tumepata iftar.
Hii zawia anytime nyi Klaus mko jirani hapa hapa kila siku mkipata nafasi.
Inshallah. Ujugu kaniambia kila siku anakuja hapa.
Wote wote hii ni zawia.
Lakini jamani, tunawashukuru sana familia wote.
Ujugu kuja kwa Manara ni faradhi.
Vijana wangu yeye na Mkenge wale ndo na Jimmy Mafufu wale katika machawa wangu waandamizi.
Tunaambiwa ni mafirst born wako kabisa, watakubadilisha na majina.
Wale machawa wangu waandamizi lazima wawepo hapo.
Basi sawa, tunaweka nukta kama hivyo.
Bana fresh.
Asante kwa kushiriki na sisi. Central ya leo tarehe 21 mwezi wa 3 imekamilika kutokea kwa Haji Sunday Manara na familia yake, na inshallah Jumatatu Mwenyezi Mungu akitujalia tutakutana tena. Ali Kashmir leo hajakuwepo, salamu tutazifikisha na tunamwombea awe sawa tuweze kuendeleza gurudumu. Mimi naitwa Ziza Malik.
Farhan Kiham.
Buga.